Yeah, of course ni mechi ngumu kwanza. Mechi ngumu ambayo obviously kocha yeyote anapoanza msimu, mechi za awali zinapaswa labda kutengeneza mazingira mazuri ya confidence kwa wachezaji wako. Sasa ni kushinda game. Hakuna kitu kingine ambacho mwalimu angefikiri zaidi ya kushinda mechi. Umefeli sana basi umedraw. Maana ile draw kwako kidogo inaweza kukutengenezea mazingira ya kupunguza hata pressure. Sasa pressure ambayo atakutana nayo Morin ni tofauti atakayekutana nayo pia Gamondi. Umeelewa? Leo hii Yanga wakidraw kupoteza hii mechi, pressure itakuwa kubwa zaidi kuliko KMC angepoteza wangedraw.
Kuliko ni KMC mchezo wa pili.
Maana wale wanajua sisi tunajua ni timu za level ya kati, tutashinda mechi inayofuata ama tumedeserve kupoteza mechi against Young Africans.
Inayofuata.
Lakini Yanga akiangalia kwamba Simba mechi yake ya kwanza akashinda, ya pili kashinda.
Kishinda.
Ukienda kwenye table utakuta na alama 6. Sisi ndo mabingwa watetezi. Kwa kwanza kwa kupoteza sio picha nzuri sana. Pressure itaanza pale pale. Utasikia mechi mbili.
Gamondi huyu
Hatuna imani naye.
anza kumfikiria fikiria.
Utasikia Nyerere Day inafika. Umeona hivyo vitu? Kwa hiyo kitakachokuja kutokea ni kwamba kila mtu atahitaji kujiandaa vya kutosha.
Yeah.
Timu ashaandaa, yani tangu jana uwanja mazoezi. Mwalimu ashapata nafasi ya kuishuhudia Young Africans. Huyu namzungumzia Morin wa KMC. Umemtaja kwamba sio mgeni. Yes, alikuwepo Azam. Bahati mbaya Azam hawakupata nafasi ya kumalizana naye msimu baada ya performance mbovu ambayo ilikuja ikajitokeza mbele ya safari. So far ni kocha mzuri. Lakini ukiangalia ameenda kwenye makazi mapya. KMC imefanya mabadiliko kwenye technical bench. Kuna baadhi ya wachezaji wengine pia wameondoka, wengine wameingia. Kwa hiyo atakachokihitaji ukifanya mwalimu, kampa testi sahihi Cedric Kaze, kocha wa zamani wa Young Africans msaidizi ndani ya kikosi cha Namungo, kaenda ugenini ka draw, si ndivyo? Kwa hiyo hii mechi ya pili haitokuwa mechi nyepesi. Pichi inaruhusu ni Chamazi Complex. Timu zote uwezo wa kucheza chini zinaweza kufanya hicho kitu. Morin ni mzuri sana pia kwenye kupossess. Anahitaji sana timu yake ifanye mashambulizi kutoka chini. Utofauti utakao kuja ni kwamba hatuweza kushindana na Young Africans kwenye kumiliki nini, of course mpira ama mchezo kwa ujumla.
Pia.
Misimu miwili hii Young Africans wameonyesha kwamba tofauti zaidi na misimu kadhaa ya nyuma. Saizi Yanga wana possess na wanashambulia pia kwa kasi. Mashambulizi asilimia kubwa zaidi ya Young Africans yanaanza kwa golikipa wao Djigui Diarra, ndiye ambaye anahitaji sasa kuwatengenezea confidence defenders wao. Ni tofauti ukamkuta Lamine Moro na Mwamnyeto wakati ule. Umeona Yanga ambayo golini pia bado tungemtaja nani anaitwa Yusuf Rosted.
Yeah.
Yupo pale golini. Lakini hii Yanga saizi unaona kabisa kwamba kuanzia golini yupo Djigui Diarra na ndio mwalimu wa defenders wale. Kawatengenezea confidence saizi. Kwa hiyo kuanzisha mashambulizi ni kitu kizuri kwa upande wake.
Alafu Lamine Moro alicheza na nani?
Na analiona zaidi pia lango. Lamine
Hakucheza na Mwamnyeto lakini. Nafikiri alicheza na kina Makapu na Yondani.
nafikiri hata Mane amecheza naye.
Mwamnyeto pia.
Yes, kacheza naye. Maana baada ya kuondoka ndo Yanga ya kuanza kutengenezwa ambayo imekuja kusukwa na kuanza kuchukua mataji.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Of course ndio hii ambayo tunaizungumzia sasa hizi chini ya kocha Profesa Nabi pamoja na Miguel, si ndivyo? Kwa hiyo ukijaribu kuangalia vizuri ni kwamba Young Africans wamebadilika ama wameadvance zaidi vitu vingi. Standard ambayo wameiseti saizi ni kwamba wao wanahitaji alama 3 muda wote. Issue ya kupoteza na kudraw, yani like a coincidence, yani imetokea sasa, hakuna namna imetokea. Lakini sasa hizi standard ya Yanga ni kwamba wanahitaji kuwini kila game, na ndio ukubwa wa timu zote, yani unapimwa katika mazingira hayo, kushinda game na kushinda mataji. Hautoitwa timu kubwa kama msimu unaisha mkienda kabatini hamna kitu cha msingi. Yani watu wanataka mkienda kabatini kuna mataji na baadhi ya vitu vingine vingi. Otherwise labda mnataka kugenerate pesa zaidi. Umeelewa? Either kwenye match day revenue ama kwenye kuuza vifaa vya michezo na baadhi ya vitu vingine vingi. Kwa hiyo ukirudi ukiangalia itakuwa ni game ngumu sana. Lakini Yanga ukijaribu kuangalia kwenye game ambazo wamecheza za kishindani, kilele cha wiki ya mwananchi, ukiachana na hiyo ngao ya jamii, kama nakumbuka vizuri mechi ya CAF ya juzi, wacheza dhidi ya Asas wameonyesha performance nzuri sana, na mwalimu kwenye interview nimeona pia alibadilisha defenders wakati sana sana alicheza Mwamnyeto na Jobu, na akasema kwamba Jobu ni mchezaji mzuri sana kiufundi kwenye kutaka kupossess, lakini Baka ukitaka kucheza naye hebu cheza na mabeki ambao wanatumia nguvu na wanacheza sana long balls. Na ukiangalia kimo kweli cha Baka so far kinashawishi, na hata kwenye Hii nginja nginja hii ni tamu. Kwa hiyo kama nakumbuka pia ilitokea of course mechi za vurugu hapo ni askari unajua eh?
Mechi za vurugu hizi. Na yeah.
Yes, yupo kwenye likizo bila malipo kutoka Zanzibar. Ukiangalia kwenye ile mechi ambayo walicheza nakumbuka ya fainali, striker wa Simba alikuwa kina Jimba Leke.
Yes.
Kama nakumbuka ifikia pahala kuna situation moja ilitokea ya physical battle yeye pamoja na Chama. Baadaye kama nakumbuka alikuja katika kumpushi kwake alikuja kudondokea nyuma ya yale mabango of course ya wadhamini.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kwenye air balls of course yuko very good of course. So far anajitahidi kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba selection ya kikosi pia defenders wakati wa Yanga bado mwalimu ana utajiri mkubwa, mabeki almost wanne, mabeki wakati Mwamnyeto captain, una Dickson Job, una Baka Ibrahim, si ndivyo?
Yes, una Gift.
Bado pia una Gift. Kwa hiyo hata Gift pia ametuonyesha performance nzuri baadhi ya game. Ukienda kwa mafullback ndo sisemi yao saizi anampa mtihani mgumu sana Shomari nani Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari.
Kushoto Lomalisa Kibwana utakuja, inawezekana akafanya hicho kitu. Kwa hiyo ukiangalia Yanga kwamba hata mashambulizi wanaanzia chini. Nenda eneo la midfield, kuna mtu anaitwa Dr. Khalid Aucho ndio anatengeneza link up sasa, namna gani timu iweze kucheza. Lakini mechi iliyopita kama nakumbuka ya Kafu, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na kiwango kizuri sana tutamtaja Mudathir Yahya, umeelewa? Eneo la namba 10 utamkuta, namba 8 utamkuta kwenye eneo la defensive midfield goal, si ndivyo? Lazima pia utaenda kumkuta. Kwa hiyo anajaribu ku rotate zaidi kwenye ile eneo, afanye kazi ambayo asilimia kubwa zaidi timu itanufaika. Kwa hiyo kinachosalia kwa Young Africans ni namna ambavyo anaweza ka create nafasi na kuweza kuzibadilisha kuwa magoli.